Yes, hii ni E-News na leo tumekutana na Shamsa Ford. Mambo vipi?
Safi.
Nzima.
Mi mzima.
Bwana bwana, vijola pambe sasa. Na wewe umeamua sasa uwe kama mama wa vijola kwa sababu nikipita kwenye peji yako ya Insta vimesheni vijola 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 na picha zako ni wewe tu.
Of course, si biashara inaonipa kula kwa lazima niibebe sana.
Imefika hatua sasa hivi mtu akikuona unamiliki hata range hashangai kwa sababu anajua una biashara. Kuna wenzako bwana hawajui julikani biashara zao ni zipi na wanamiliki marange. Hivi hao wanajishughulisha na nini unahisi?
Mi sijui, unajua kila mtu na ana nini wanasema ana siri yake jinsi ya kupata riziki yake. Kila mtu ana njia zake. Kwa hiyo mimi siwezi kujua huyu anapataje hela, huyu anapataje, siwezi kujua. Mimi najua tu mimi ukiniuliza napataje hela ndo najua mimi napataje hela. Kwa hiyo siwezi kujua mtu mwingine anapataje pesa.
Kuna siku bwana nilipita kwenye Instagram yako nikakuta umepost ile siku ambayo Billnass kidogo alienda kwa kina Ndela. Ukatoa shout zako Billnass kwa kile ambacho kimeendelea, kumvalisha pete Nandy. Caption yako ilikuwa ndefu kidogo kutoa shout afu mwishoni ukamalizia ukasema da my forever young, afu ukaweka na kiemoji cha kulia kama machozi yanakububujika. My forever young wako pale ulikuwa unamaanisha nani?
My forever man. Si mwanaume wangu.
Mbona kama umeweka kiemoji cha kulia hivi?
Si mapenzi, unajua ni mapenzi yanakuwa na mambo mengi sana, misukosuko ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku mnagandana, mnajipigania, mnakuwa pamoja. So nilimiss tu mwanaume wangu, that's it.
Yuko wapi mwanaume wako?
Yupo hapa hapa, kazagaa.
Amejaa.
Amejaa tele kikweli.
Ndo ambaye ameweka na hela nyingi kwenye duka lako.
Ni mwanaume ambaye tunapendana, tunasapotiana hivyo hivyo. So tajiri ila tunabebana. Yeah.
Nafikiri huyo ndo anaweza kawa alikupa nguvu pia ya kututetea sisi wanaume, kwa sababu kuna siku tena uliposti kuonyesha kwamba nguvu ya mwanaume inabidi ionekane.
Of course yes, sababu mwanaume ni mwanaume tu, hata aweje, awe mdogo, awe mkubwa, awe maskini. Yani inapokuja swala la wanaume anabaki tu kwa mwanaume. Kwa nilikuwa nakumbusha tu wanawake kwamba sometimes yani unaweza kuwa na kipato kikubwa kushinda mwanaume, lakini mwisho wa siku ndio kwa mheshimu mwanaume, sababu mwanaume ndo mwanaume na mwanaume anapenda kuheshimiwa. Ila wanawake tunapenda kudekezwa, kupendwa, si kufanya, lakini mwanaume kitu kimoja tu mheshimu. Kwa lazima uwe chini ya mwanaume wangu.
Shamsa Ford pia ameamua kama kufuata nyayo za Irene Uwoya, ambapo kwenye E-News Shamsa anasema hataki marafiki wa kike kwa kuwa wana roho mbaya, unafiki, wivu, chuki na kadhalika. Anasema wanaume wanasaidiana ila wanawake kikutana ni vita.
Hivi marafiki zako wewe ni ya jinsia ipi sana?
Mi marafiki kote kote na marafiki, lakini mimi marafiki zangu best friend ni watu ambao nafanya nao kazi. Yaani nikimaanisha wanaoniwekea riziki, kama hapa dada yangu ndo rafiki yangu mkubwa kabisa. Dada yangu wa nyumbani ananilea mtoto ndo rafiki yangu kabisa, familia yangu, lakini pia I have my best friend Suzy. Yeah, hiyo ndo kifamilia changu. Lakini wengine waliobakia ni company, kuongea, amecheka, amefanyaje hivyo. That's it.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mwigizaji mwenzako Irene Uwoya amesema yeye hapendi marafiki wa kike kabisa kwa sababu masnitch. Nikahisi nawe basi unaweza kuwa ni miongoni mwao, upendi marafiki wa kike masnitch. Hivi ni kweli marafiki wa kike ni masnitch sana eh?
Of course yes, marafiki wa kike roho mbaya, wivu, yani wanakuchekea usoni, muone wanaumia. Yani marafiki wa kike ni mizinguo kusema ukweli wa Mungu. Yani mizinguo sana. Yani nikutolee mfano kidogo. Mwanamke na mwanamke wakikutana sehemu kwa mwanaume mmoja, usitegemee watapendana tena. Yani ni vita vita mura. Lakini mwanaume akakutana mwanaume na mwanaume akakutana kwa mwanamke mmoja, wakaendelea na ushikaji, wakasalimiana na wakasaidiana sana, wakasapotiana. Yani watu ambao wanaachia roho zao tofauti na sisi wanawake. Kwa mimi wanawake kikweli, hapana ise. Mizinguo sana sana.
Kwa hiyo wewe ni miongoni pia mwa watu ambao hawapendi kabisa ushikaji na watoto wa kike.
Yeah, hivyo hivyo itokee tu hapo hapo mnacheka vya juu kwa juu, lakini sio vya ndani. Unamlilia mtoto wa kike rafiki yako si si hapana.
Lakini pia Shamsa Ford ikazungumza kuhusiana na mpango wa kujichubua, kufanya surgery ama upasuaji, ambapo kasema alivyo hivyo atabaki kuwa hivyo. Lakini pia akasema wanaume wa mitandaoni au maarufu ni matatizo sana, hataki kuthubutu kuwa nao tena kwa kuwa shida yao wapite tu waweke muhuri alafu wasepe.
Mahaba yako yamekuwa yanaendelea kutaradadi kwenye tasnia, yani una date na wasanii, wana mitindo. Sasa hivi huba lako limedondoka kwa nani? Yule mwanaume uliosema ambaye upo naye anajishughulisha na nini?
Mimi mwanaume wangu ni mfanyabiashara tu ambaye hajulikani wala nini.
Sasa hivi umeamua utulie na ambao hawajulikani wa mitandaoni hawa wasumbufu.
Wa mitandaoni ni wasumbufu sana, wanaojulikana wenye majina ni shida sana. Bora nibaki mimi mwenyewe tu Shamsa Ford basi na mtongo ambaye hajulikani basi. Kuliko watu maarufu ni matatizo. Mwingine anakuja kwa sababu wewe ni Shamsa Ford, anataka apite kwenye nyayo humo humo, anataka maarufu ajulikane. Kwa mtu unakuta anakuja si kwa sababu ya mapenzi, anakuja kwa sababu wewe ni Shamsa Ford, kuna kile anachokitaka naye atie muhuri kwamba mimi nimetoka na Shamsa Ford, that's it. So yani huko mimi sikuwezi. Kwa hiyo nimeona tu bwana nikae na mtu wangu huyu.
Huyu yeye asumbui wala hana hata time na watu wa Instagram.
Ana time mwanaume naye akiwa nao time atajua mimi na yeye we respect each other.
Ushakutana na story nayo kuhusu wewe afu ukaona kama wamekuzingua, haikuhusu wewe, wamekukosea sana?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Wewe unaga baya. Maana Wema alikutana na tukio bwana, watu wanasema wanataka wachangishe hela wampatie gari, afu yeye amekuja amesema yeye bwana yeye hiyo kauli yeye hajaitoa. Nikahisi nawe ushakutana na matukio ambayo haujahusishwa nayo.
Matukio ni watu kutumia jina langu, wezi wa Facebook. Wanajifanya ni Shamsa Ford, mtu anatuma hela, anaambiwa atatuma mzigo, mwisho wa siku hapatikani. Wameshapigwa matukio sana, mijitu kila siku nitangazia. Jamani sipo Facebook, sipo Facebook, hawaelewi. Kwa wanapigwa sana huko.
Hujawahi toga polisi? Maana matukio hivyo watu waga wanaenda viral, yani anaanza kukodia yale mapolisi waje wakukamata.
Mimi of course yes, kuna siku isha kutokea tukio, bahati nzuri sikuwepo. Walimkuta dada, wamama huko wametapeliwa huko, wakishatapeliwa ndo wanatafuta sasa namba ya kwenye duka langu. Wakati mtu kwa nini sasa kabla hujatapeliwa usiingie kwenye Instagram, huyu ndo Shamsa Ford nichukue namba yake. Kwa akatapeliwa huko, baadaye akaenda polisi avuna patikani, wakaja kumchukua dada. Kwa mimi bahati nzuri sikuwepo, kwa sababu ningekuwepo ingekuwa kitu kibaya sana. Kwa akamchukua dada wakaenda kufika kwa bahati nzuri asika kabisa tuambie Shamsa yupo huyo Facebook. Hawezi tapeli, huyu ni mtu maarufu na jina lake kubwa, hawezi. Ndio paka baki. Ndio dada ambaye sisi tunatumia namba yetu ofisi ni hii hapa. We nini tena?
Cha mwisho cha kumalizia kuzungumza na mashabiki wa Shamsa ambao wanadai Shamsa inabidi sasa atumie Kakalolite kidogo ajichubue, maana yeye hatumuoni. Watu wanalalamika mitandaoni, mara sijui walifanya surgery mambo yamewashinda, kina Mulalavu wanalalamika sana. Wewe vipi surgery yako inaendeleaje?
Na surgery tumbo hili. Surgery na tumbo hili. Kama surgery ndio hivi. Maana kila sehemu na sina mpango wa surgery la nini. Yaani nina mpango wa kuendelea kula zangu kiporo na chai kushiba. Ukitokea kunipenda utanipenda hivi the way I am. Sifanyi surgery na sitakuja kufanya surgery. Hivi hivi nimebaki alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hata kireso hutaki?
Sitaki chochote, sitojichubua, sitofanya surgery. Yaani nitabaki hivi hivi unavyoniona, ndivyo nahisi niko very comfortable na fine. Haya sasa hivi mimi umbo hili, tumbo hili, ghafla nikaonekane na mwenyewe nitaona aibu kutembea, siwezi. Siwezi.
Mambo ya ghafla ghafla hayo.
Ghafla ghafla siwezi kwa kweli. Mimi nitabaki hivi. Mimi nitabaki hivi. Wacha tu kama tumegota tumegota tu. Surgery siwezi. Na hata kujichubua siwezi.